Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa nani jamani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko ambayo nimeyasoma yanaeleza wazi kile ambacho naenda kufanya, kile ambacho naenda kuzungumza. Biblia inaeleza kwa habari ya uumbaji wa Mungu kwamba Mungu, hii dunia ambayo tunaishi, namna ambavyo ilianza kutengenezwa na Mungu. Msaidizi huyu Adamu ambaye angefanana naye wa kumsaidia katika majukumu alionayo. Biblia inasema Mungu akamlaza usingizi mzito Adamu, akatoa sehemu ya ubavu wake, katika ule ubavu akamtengeneza mtu anaitwa nani jamani? Kama mimi. Asikufundishi ukaandike kwamba hajafanana asili yake, usije ukakosa. Lakini Biblia inasema wakapitishwa tumbili, nyani na nini. Adamu akasema hakuona wa kufanana naye. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini alipopitishwa yule mtu anaitwa Hawa mbele yake, akasema sasa huyu ndiye wa kufanana na mimi. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu ndiye wa kufanana na mimi, ndiyo mwenzangu. Akasema sasa ataitwa nani? Mwanamke. Jamani, Bwana asifiwe. Maana alitwaliwa katika ubavu wangu. Jamani, haleluya. Sasa baada ya hapo, Mungu lengo la kumfanya Hawa ili kwamba waishi maisha ya furaha, ndoa ambayo ingekuwa yenye amani. Na ndiyo tunaona mwanzo wa ndoa ni hapa katika bustani ya Eden. Mungu ndiye mwanzilishi wa kwanza wa ndoa. Jamani, Bwana asifiwe. Sema amina. Sema amina. Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Tunaona anaanzisha ndoa, na ndoa aliyoianzisha Mungu ni ya mke mmoja na mume mmoja, wala sio wawili. Hayo mambo ya wawili na watatu yamekuja baada ya uasi na anguko. Jamani, Bwana asifiwe. Ndoa za wake wengi zimekuja baada ya anguko la mwanadamu, ndio zikaja watu walipojichanganya maisha, wakaona furaha ya kutoshelesha kiu ya dhambi yangu ya uzinzi ni kuongeza mke mwingine.